Unadhani tofauti ya Harmonize na wasanii wengine iko wapi?
Well, basically unajua kinachotokea brother ni kwamba mimi nilichogundua wasanii wengi wanaigiza. Unaelewa nikisema wanaigiza maana yake ni kwamba they are not real. Wanapenda kupretend. Hata nikiangalia music nyingi tu unakuta mtu anaimba mapenzi to the extent ambayo sio kweli imemtouch hivyo. So kuna vibe unazikosa, umenielewa? Sometimes ukiwa umeexperience mambo mengi, kuna vitu unaona kabisa huyu anaimba vitu ambavyo ni vya kitoto kabisa, yani haviwezi eti huyu mtu ukadata kwenye mapenzi kwa ajili ya hiki, unaona eh? Kuna vitu yani unakuta watu wanapea, lakini at the same time kuna vitu vitakufurahisha, so umenielewa? Lakini it depends wewe unapenda nini zaidi. So with Harmonize, mimi nilichokiona Harmonize anaishi, umeelewa? When it comes to kwenye business yake obvious atatengeneza stunt mbili tatu, lakini when it comes to real life, ukiangalia ambavyo ana present nyimbo zake, ukiangalia historia, kwa sababu wasanii hujua historia zinakaa tu, unaweza ukawa hujaonana naye lakini zipo. Unamfuatilia mtu toka ameanza kuingia Bongo Star Search kule, anatimuliwa, unaona anahangaika, unamuona ana change, anaingia kwenye timu, anaingia kwenye lebo ya Diamond Wasafi, unaona haso zake unaziona, then anaamua kuja kujitoa, unaona, then kitu ambacho inahitaji guts kwa kweli, wengi mtu kutoka kwenye mikono ya mtu ambaye amekusimamisha, it shows kwamba sijui kwa nini watu wengine wana take it negative, lakini unajua sometimes tunakuwa kwa watu kwa ajili ya kubebwa kufika sehemu tuweze tutembee wenyewe.
Okay.
Yeah.